Peji namba 1 leo amehusika mtu mzima Jaivah.
Yes.
Tunafahamu kwamba kuna goma moja lilikuwa kali kinoma, Kautaka.
Awe. Tumbadi huyo.
Kautaka ni moja kati ya ngoma ambayo mchizi aliweza kuiachia na iliweza kufanya poa sana, japokuwa kuna maneno mengi sana ambayo iliweza kuzungumzwa kwa sababu it's like kama hii ngoma ilikuwa inapigwa mpaka sehemu nyingine ambazo zinakuwa sasa ni riski kwake, kwa sababu it's like according to ile mistari ambayo waliimba mule ndani na nini. I'm sure that ni moja kati ya mchizi ambaye unamfuatilia sana Jaivah, unamfahamu sana kwa undani, si ndio?
Nakuelewa? Yes.
Na ngoma ya Kautaka unaifahamu pia. Ni bonge moja la ngoma ambayo ilifanya poa ukiangalia kwenye sehemu ambazo watu wanapati iliweza kupigwa sana, lakini pia na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zimekuwa zimepigwa, si ndio?
Yes. Yes.
Sasa this time around imekuja Kautaka Remix ambayo ameiachia leo mtu mzima Jaivah.
Kubwa hiyo.
Hatari sana, si ndio?
Yes.
Lakini kabla hatujaanza kuizungumzia Kautaka Remix, kuna baadhi ya ngoma ambazo Jaivah ameweza kuachia kipindi cha nyuma akiwa na Marioo, lakini na wasanii wengine zimeendelea kufanya poa sana.
Yeah.
Sasa this time around Kautaka Remix imekuja na wasanii ambao wanatoka nje ya 255 pia. Umeona bana? Kuna watu wazito sana wamehusika humo ndani. Tumeweza kumuona DJ Neptune.
The DJ.
Hatari sana. Mmoja kati ya na DJ ambaye anatokea from Nigeria, amefanya poa sana, amefanya ngoma na watu kama kina Ruger na wasanii wengine wakubwa sana wa kule Nigeria. Umeona?
Yes.
Sasa out of DJ Neptune pia kuna washikaji kibao ambao wameweza kuhusika. Kuna mtu kama kuna msanii ambaye anatokea, ni msanii wa Nigeria lakini pia ni dancer ambaye anafanya poa sana kule Nigeria, na ukimsikia tu unajua what's poppin'. Tunamfahamu kama Poco Lee, moja kati ya mchizi ambaye ni dancer lakini pia ni MC, maana yake nazungumzia Master of the Ceremony. Ni moja kati ya mchizi ambaye ni multi-talented, anafanya vitu vingi ambavyo vinaendelea kuitika kule Nigeria. Lakini kuna wasanii wengine kibao ambao wameweza kuhusika. Tukiyataja hapa it's like kama tunaweza tusimalize list kwa sababu Kautaka Remix it's like kama Jaivah amepania hivi kwa sababu ukisikiliza pia the way ambavyo ile mistari imeweza kushuka, lakini pia out of wasanii wa nje kuna mtu kama Marioo pia ameweza kuhusika.
Yes.
Na ukizungumzia chemistry ya Marioo pamoja na Jaivah, utakuwa unajua what's poppin'.
Toto Badi huyo.
Ni moja kati ya washikaji ambao wamekuwa karibu sana, na moja kati ya mtu pia ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Jaivah anakuja mjini ni pamoja na Marioo. Yaani hilo liko wazi kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo wameshiriki pamoja, wameendelea kufanya poa. I'm sure that utakuwa unafahamu zile ngoma ambazo Marioo ameimba na Jaivah pia.
Yeah.
Zipo kibao, si ndio?
Buruda. Yes.
Si ndio? Kuna Buruda aliweza kuhusika Marioo pamoja na Jaivah, lakini out of Buruda kuna ngoma nyingi sana ambazo wameimba. Kuna Yesa ambayo pia alihusika mtu mzima Chino, waliohusisha Jaivah pamoja na Marioo, ilifanya poa sana hiyo ngoma kama ulifuatilia.
Wanaman.
Kuna ngoma kama Pita Kule, umeona bana utakuwa unaelewa kwamba ni ngoma ambayo walifanya pia Marioo pamoja na Jaivah na ilikichafua, ilifanya poa kinoma noma. Chemistry ya Marioo na Jaivah unaizungumziaje? Kwa sababu najua ni kuna ngoma nyingi wamehusika, kuna video vimeshatoka tayari, lakini pia kuna audio ambazo zimeshahusika na zimefanya poa.
Bwana, mimi nafikiri kwamba tukimzungumzia Toto Badi na mwanetu pale Striker, bwana, noma sana kiufupi, yani au sio bwana, yani kwamba ni chemistry fulani ambayo yani wakiwa pamoja hivi au sio bwana, wanafanyaga kitu kikubwa sana yani. Yani tukianza na mwanetu Jaivah kwanza ile goma lake sio si unajua zile, alafu Toto Badi anatubembeleza si na vigoma goma.
Hatari, hatari. Hatari sana.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni mziki mzuri at all. Umeona bwana, ni mziki mzuri, wana chemistry nzuri, wana bond fresh, kinyamwezi nini, washikaji wana enjoy katika mazingira fulani hivi, entertainment nini, masuala ya yeah.
Watu wanaendelea kuenjoy. So mbaya. Sasa kwenye Buruda Remix ambayo imetoka leo, nimekusanua kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kuhusika. Nimekusogezea DJ Neptune amehusika hapo, lakini pia kuna mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Poco Lee, nimekutajia hapo na umeweza kumuona. Lakini pia kuna wasanii wengine kama kina JFS Music, ni crew fulani kimtindo. Kuna Baby Boy AV pia amehusika, kuna Falis, kuna DJ Neptune ambaye nimeshakusogezea. Kwa hiyo it's like ni ngoma ambayo imechukua watu au imechukua ladha tofauti tofauti. Kuna wasanii of course, kuna Nigeria, kuna Tanzania, si ndio?
Ni kama mataifa mangapi hapo? Kama manne matatu hivi eh. Kuna Kenya pale nimeiona pale mzee eh.
Kuna Kenya pia, si ndio? Kuna washikaji wa Kenya pia wameweza kuhusika. Kwa hiyo it's like ni mataifa fulani ya Afrika ambayo yako very talented. Ukizungumzia Tanzania 255, ukizungumzia Nigeria, kwa washikaji zetu ambao it's like kama wanaondokaga na Afrobeat fulani hivi kimtindo, utakuwa unanielewa what's poppin'.
Yep.
Lakini pia Kenya ni moja kati ya nchi ambayo kwa Afrika Mashariki of course lazima Tanzania tusimame namba 1, alafu ndo tunaanza kuwatafuta kina Kenya, Uganda, japokuwa nao wanajitahidi pia.
Unajua tukikompare Kenya na kibongobongo hapa hivi, umenikumbusha kitu bwana. Hii Bongo Flava wanachokifanya kule Kenya mzee wangu katika mzigo fulani wa YouTube pale hivi.
Hii ndo mbaya mzee wangu. Unakuta kwamba kibongo bongo sasa pale hivi wasanii wetu ndo kama wameiteka sasa ile Kenya, yani kama ndo kwao hivi. Yani hapa tukianza kwenye YouTube wa kwanza anasimama Diamond Platnumz, kuna Raymond pale nani Vivan Boy ya au sio bwana?
Diamond Platnumz, Rayvanny. Anaitwa Raymond mwaka nini sijui, mshikaji wa Mbeya huyu.
Jina fulani hivi la Kinyakyusa hivi.
Naona umeamua kuja na jina la nyumbani kabisa.
Tumjue. Au sio? Kwa mwanetu Big pale anasimama namba 1 katika YouTube, anakuja mwanetu Chui pale, kuna mwanetu pale Konde Boy, kuna Zuchu, kwa unakuta ile 1 mpaka 5 pale hivi wameshikia Bongo Flava kwa
Kina Harmonize, kina Zuchu. So kama tunasimama Tanzania tu. Lakini this time tunaona it's like kama kuna linkage fulani ambayo tunaitengeneza kati ya Tanzania na Kenya. Kwa sababu tuliweza kumuona msanii Marioo pia aliweza kuvalishwa bendera ya Kenya siku mbili zilizopita hizi.
Yep.
Alikuwa yuko studio na msanii Bien ambaye alikuwa anafanya naye project. Tunafahamu alikuwa na show Arusha, lakini baada ya hapo it's like kama Marioo alienda Kenya akavalishwa ile bendera kwamba emka utangaze mziki wa Kenya Tanzania.
Yeah.
Tunatamani kuona collab nyingi sana ambazo zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo it's like tulivyomuona pia Marioo kwenye ngoma hii ya Jaivah, si ndio ambayo ni remix kali sana, si ndio? Kautaka remix, Marioo ameweza kuhusika. Kwa hiyo tunaona it's like kama Marioo anaendelea kumsogeza pia Jaivah kimataifa. Sio kwamba yeye ndo mtu ambaye anaupush sana mziki wake, lakini tunaona the way ambavyo wana ile chemistry, lakini pia ni washikaji ambao wako karibu sana. Show za Marioo nyingi tumemuona Jaivah. That's why tunaona pia kwenye ngoma kama hii ambayo Kautaka remix Marioo ameweza kuhusika, ni kitu ambacho sio cha ajabu sana, kwa sababu ni washikaji ambao it's like kama wamekuwa karibu sana, ni familia, lakini wanahakikisha kwamba mziki wao unaendelea kufika mbali na mambo mengine yote yanaweza kuwa fresh kinoma noma, si ndio?
So kesi mtu wangu, so kesi, ila kwamba sawa ndio naamini kwamba Marioo pale ambapo tunamuona Jaivah, Marioo ana sehemu kubwa sana ambapo Jaivah yuko pembeni Yeah, so kesi, ila kwamba mimi nafikiri pia kwamba ni time ya kumpakulia minyama mwanetu Jaivah bwana, au sio bwana?
Kama hivyo. Ukimwona Marioo, Jaivah basi yuko pembeni. Ukimwona Jaivah, Marioo yuko pembeni kimtindo. Jaivah striker.
Jaivah bwana, umetisha kinoma noma. Yaani kwamba balaa lako ambalo umetuonyesha bwana, au sio bwana? Mimi nafikiri kwamba kuna sehemu pia wewe mwenyewe umepambana mpaka tunaona kwamba hivyo ma remix kama hivyo, alafu kwamba international kwenda kwa imekaa kizazi, au sio bwana?
Ma remix kama haya.
Kikubwa kwamba tuendelee kupambana mzee wangu.
Yeah, Jaivah amepiga hatua, lakini mimi ni bonge tu kuhusiana na Jaivah. Tusimpakulie minyama ikazidi, kwa sababu kwa sehemu ambapo yupo Marioo this time, tunajua Marioo ameaso kinoma. Unajua Marioo toka Daa Kugumu, ngoma yake ya Daa Kugumu kipindi kile ambacho it's like kama ndo anakuja kwenye game.
Yeah.
Inatosha kipindi kile anaimba, ana bana sauti fulani hivi tuhakikisha kwamba tunaendelea kujua kwamba kweli huyu mchizi kwenye ngoma za mapenzi ambazo watu it's like kama wametendwa, mchizi kama ndo ashateka soko kimtindo. This time tunamuona Marioo ambaye anakuja na Hakuna Matata, anakuja na mangoma makali ambayo amefanya na wasanii wakubwa South Africa, si ndio?
Yeah.
Lakini pia na nchi nyingine tofauti tofauti kama Nigeria. It's like ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa Jaivah, kutokana na hii ambayo ameileta sasa, Kautaka Remix, mimi natamani sana kuona collab sasa kubwa na wasanii wa nje out of remix aliyoifanya, kuhakikisha kwamba anaitumia ile opportunity ambayo amekutana na Marioo, ndio amemuescort kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba muziki wake unafika mbali, alafu anaendelea kutengenezea mangoma makubwa sana ambayo yanaendelea kupasua anga. Yaani yanafika Tanzania yanaondoka, yanafika Kenya yanaondoka, Nigeria tunaondoka, tunafika mpaka walipofika kina Diamond Platnumz kufanya ngoma kubwa kama Komasava ambayo this time tunajua ime take over all the world kwa sababu watu wanaifahamu na ukiisikiliza unajua kitu gani ambacho kinaweza kuhappen, si ndio?
Mizigo isogee yani, au sio? Kubwa sana.
Yeah, na watu wengi walimuona Jaivah it's like kama amekuja. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema it's like kama Jaivah anajificha kwenye mgongo wa Marioo. Lakini kama kuna ngoma ambazo anazitoa anawahusisha kina DJ Neptune, si ndio?
Yeah.
Wasanii wa Nigeria kibao, kama ambao tumeweza kuwasogeza hapa, kina Poco Lee, lakini pia wasanii wengine wa Kenya ambao wameweza kuhusika, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo it's like kama Jaivah ashakuwa this time.
Yeah.
Anaweza kujisimamia na anahakikisha kabisa na uhakika kabisa kwamba anaweza akafanya vitu vikubwa ambavyo tunaweza tukaendelea kutabasamu sana kwenye game ya Bongo Flava na kila kitu kiweze kwenda sawa.
Ila mimi nafikiri kwamba Jaivah alikuwa ameshakuwa mzee wangu, ila kwamba ni swala tu la muda, au sio bwana?
Alikuwa ameshakuwa. Au tuseme kwamba nyota ya Marioo iliyowaka mapema kuliko ya Jaivah.
Marioo bwana namna gani vipi? Unajua Jaivah ana goma lake fulani hivi. Kuna kwanza Jaivah ana ngoma aliimba na Gigi.
Yeah.
Umeona? Ana ngoma nyingine ile alipigaga ile ulimi wako kama umepoa poa. Sijui kafa mazishi mazishi Sinza. Yaani ngoma fulani kama joking joking makuzi makuzi alipiga yeye na Aba, alimshirikisha Aba of course. Aba Process inaitwa vitu kama hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo nafikiri kwamba katika mitikasi ya Bongo Flava bwana Jaivah alikuwepo, alikuwa kimtindo fulani, sema ndio vile tumechelewa, si unajua tumechelewa kumjua, ila pia hivyo kikubwa kwamba mwana kama amechelewa hivi kuingia town, ila kwamba Marioo akamsogeza, sawa, sio kesi.
Ndio. Kimtindo. So mbaya, hilo liko smart, si ndio? Hilo linakuwa limekaa kama hivyo. So mbaya, so kesi, the infotainment na tunaendelea kukichafua kinoma noma mpaka mshelefani vya 10, lakini pia nimekuambia tuna exclusive interview na Warriors from the East, moja kati ya